Maana wamemweka katikati, mmoja mbele, mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Kashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam OCS pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo, na wao wakasema kwamba huyu kijana wamekuwa wamemtafuta, kuna mwingine wamemshika kutoka Kisii na wanaharibu jina ya bosi wao kwamba ni mfisadi. Sasa tunaenda naye Nairobi, na jambo ambalo wangeshauri ni kwamba mimi nifuate kijana wangu. Sasa nikaanza kushauriana na nikapeleka ujumbe kwa babu yao yuko na nyanya yao, tukaanza kushauriana kama boma, kwa sababu ameenda. Tukafikiana kwamba mimi nipande gari usiku. Sasa wakati wako katikati ya barabara wanakuja, nikamuuliza, je, uko sawa? Kaniambia wanakuja wako barabarani. Kamwambia wewe jitie moyo, mimi tayari ninapanda gari. Nilipata gari ya saa 3. Hapo saa 3 niliongea naye nikamwambia mimi napanda gari naja. Akaniambia hebu ambia afisa wa polisi kama unaweza kuwasiliana na wao ya kwamba wasiniweke mahali ambapo nitakosa hewa ya kupumua. Maana unajua shida yangu, mimi niko na shida ya asthma. Kamwambia nitajaribu. Nikajaribu kumpigia simu yule aliyenipatia simu, hakunijibu. Sasa namba ya yule mwingine anaitwa Sigei sikupata. Ikabidi niwasiliane na mwenzangu ambaye bibi yake ambaye alichukua namba ya Sigei. Nikamwambia hebu nipe namba ya Sigei niongee naye ili niweze kuwasiliana naye hapo usiku. Nikapiga simu haikupokelewa. Nilifika hapa Nairobi saa 10:24 alfajiri. Kufika pale mahali nikangoja kuche ili niweze kutembea kuja huku. Nilipofika hapa, kulipokucha nikafika hapa. Saa 1 ilinipata mimi niko hapa. Nikajitambulisha kwa OB, nikauliza, nikaomba kutaka kumuona kijana wangu asubuhi. Wao yule afisa niliyempata pale akaniambia kwamba wewe subiri kidogo, bado watu wanahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa utahudumiwa, kaa tu hapo. Nikakaa, baada ya kama nusu saa tena narudi na nimuuliza, hamjamaliza? Akaniambia mzee, subiri utahudumiwa. Baada ya nusu saa ilikuwa sasa ni saa lizima. Nikarudi tena. Niuliza sasa mimi tokea masaa hayo mpaka saa 2 inaelekea na nusu. Sasa mkubwa akatoka huko ndani na sikumfahamu, maana yeye ndiye amenipatia mwelekeo. Akaniambia kwamba bado tunashughulikia hesabu za watu hapa ndani na kufanya usafi. Wewe rudi ukakunywe chai, alafu utarudi muda wa kama saa 4. Ukija basi tutakutolea mtoto wako umuone. Basi nikarudi huko. Niliporudi huko nakaa kuelekea saa 4, nikarudi, hata sikukula huko. Nilikuwa nahisi wasiwasi sababu sijamuona, nimekuja asubuhi inaelekea saa 4 sijamuona. Tokea hiyo jana sikula mpaka saa hii. Habari nilizopokea baada ya kuingia hapo saa 4 na nafikiri kama dakika 10 ni kuja kuitwa na chaplain wa hii station. Nikaona wale walioshika mtoto wangu watu wa